Hii ni K News habari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata hii ya Ndanto, kwa ridhaa yake mwenyewe amerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nikukaribishe ndugu Nasibu Mwanjalila. Nasibu Mwanjalila, kama nilivyosema pale awali, alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini na yeye atarudi na wenzake wa pili, ndugu Elia Jason. Niseme nisiseme? Tunaye ndugu Awilo Masoka, na yeye anarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Awilo oye! Hapo vipi? Awilo oye! Wataweza kweli? Wataweza kweli? Chezea CCM wewe.
Nashukuru tu kwa kunipokea kwa kuwa nimefanya kazi na serikali kwa muda mrefu, lakini nilikuwa sijakamilika. Lakini kwa sasa nimeamua kujikamilisha kwa kuwa inasema ni kiongozi wa chama na serikali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwa akili yangu timamu, yaani kwa akili yangu iliyokamilika kabisa, nimeamua mwenyewe, sijafuatwa na mtu, asija akasema mtu nimemfuata mtu, nimempa chochote. Hapana, nimeamua mimi mwenyewe, asije akasema mtu. Kuna watu nimesikia wanasema nimepewa milioni 20, nimenunua gari liko mjini kwa sababu huku naogopa itachomwa. Mimi niwahakikishie, mimi ni mwenyeji. Mimi ni mwenyeji na mimi nilikuwa katibu mwenezi wa kata hii ya Ndato kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nawaambia hivi, wa kunichoma hayupo, siondoki, sihami, simuogopi mtu yoyote. Nimekuja na kundi kubwa ambalo umeona nilikuwa nao Chadema, lakini leo niko nao CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama cha kazi. Nimetengeneza nyimbo inayosema CCM inatamba. Kama umeisikia, tumeicheza hapa, iko tayari kwa ajili ya mapambano. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na Mheshimiwa Katibu wa mkoa wa Mbeya wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ninaombeni mniunge mkono, niko tayari kufanya kazi na ninyi. Mwenyekiti wa wilaya niko tayari, katibu wa wilaya, katibu mwenezi, niko tayari kufanya kazi masaa 24. Sijawahi kushika mambo mawili kwa wakati mmoja. Nikisema ni moja, ni moja.
Nikisema ni mbili, ni mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema mimi mwenyewe nimeamua, kwa hiyo ni kweli nimeamua. Mkuu wa mkoa ameniomba kwa muda mrefu, bwana, hebu tufanye kazi, rudi. Nikasema usalama wangu bado ni mdogo. Katibu mwenezi yule pale akiwa katibu wa vijana amesema bwana rudi, nikasema bwana usalama wangu ni mdogo. Akaja katibu wa wilaya, nikasema usalama wangu ni mdogo. Lakini wakati usiotarajia nikaamua mimi mwenyewe bila kushauriwa na mtu, bila kupewa chochote. Lakini wakati huo, kabla ya hapo, nikiwa naenda Zanzibar, nikiwa naenda kwa Mama Samia, nimealikwa kwenye mwaliko kwa ajili ya kwenda kuimba, mmoja kati ya Watanzania wengi waliopo mkoa wa Mbeya. Nilienda Kizimkazi mara ya kwanza, nikaenda tena kwa mama kwa ajili ya kuwakilisha watu wa Ndanto, nikiwa nimeongozana na mheshimiwa diwani wa viti maalum. Ilikuwa bado sijakamilika, lakini sasa nimekamilika. Kazi nitafanya kwa kuwa nimekutana na wafanyakazi ambao wako kazini. Kazini kuna kazi, na kama kazini kuna kazi, basi mheshimiwa mwenyekiti, nimekuja kufanya kazi. Ninaomba unitumie kwa namna yoyote ambayo unaweza kunitumia. Naimba nyimbo zangu zenye maadili ambazo mtu yeyote anaweza kusikiliza. Ninaomba unitumie kwa ajili ya kusaidiana na Chama cha Mapinduzi, hatimaye kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Kitanzania, ili tukajenge Tanzania moja ambayo tunahitaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndanto ni moja, Ndanto tunataka maendeleo, hatutaki kitu kingine chochote. Sihitaji mtu anayenitishia amani, mimi ni mwenyeji. Ukicheza na mimi unaokoa moto kwenye lango, utafika nao. Nimekuja kazini, wacha nifanye kazi. Kama na wewe ni mwanasiasa, endelea kufanya kazi siasa za kistaarabu ili tukafanye kazi ambayo inatakiwa. Ukishinda wewe fanya kazi, ikishinda Chama cha Mapinduzi kiache kifanye kazi. Kila mtu afanye kazi kwa nafasi yake. Kwa hiyo ukiona mwenzako anafanya kazi, mwache afanye kazi. Na ndio maana unasikia wimbo unasema, mpishe mama apite, mpishe mama apite. Nikisema Mama Samia unasema mitano tena. Mama Samia, mitano tena. Mama Samia, mitano tena. Kazi yako ni nzuri sana, mitano tena. Mama yetu nakupenda sana, mitano tena. Je, yako kawimbo kapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja pamoja na usanii wangu, sijaacha nyuma na bendi yangu yote. Niko na Elia Kokosango, niko na Kudra Hamisi, niko na Awilo Masosi, na anayeongea mbele yako ni mwenyekiti wa wasanii. Kwa hiyo bado wapo wengi waliokuja wanaogopa, wafanyabiashara wanaogopa, wapo waliokuwa wanakuja nyumbani kunitia moyo.
Kuondoa ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
CCM inatamba, kila kona inatamba, CCM kila kona inatamba. Wapi CCM oye!
Hii ni K News habari.